Hatimaye kipofu kaona mwezi bana. Ni moja kati ya story ambayo watu wengi sana wamesema kwamba Lavalava kaacha muziki kaamua kudanga. Watu wanazungumza maneno ya hovyo sana kwenye mitandao ya kijamii. Bana, Lavalava ameonekana ni kama amepata mpenzi wa kizungu. So comments nyingi za watu zimekuwa negative kuhusiana na penzi hili ambalo Lavalava anaonekana yuko nalo kwa sasa. Kwanza wamezungumza kuhusiana na umri wa huyu ni mama sijui wa kizungu. Watu wanadai mambo ya hovyo sana kupitia mitandao ya kijamii. Watu wanasema kwamba Lavalava kashindwa kufanya muziki, kaamua trend na mzungu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini bado yeye mwenyewe hajathibitisha kwamba huyu ndio mpenzi wake au la hasha. Lakini kupitia video hizi ambazo unaziona hapa unaweza ukagundua na ukatuambia pia kupitia sehemu ya comment hapo, wewe unayaona hapa kuna mapenzi au kuna kiki inatengenezwa, kwa sababu Lavalava na yeye watu wanasema nyota yake haipo tena na vitu kama hivyo, lakini ni mmoja kati ya wasanii ambaye anaimba vizuri, anafanya vizuri sana kupitia record label ya WCB. Na Lavalava kwa muda mrefu sana amekuwa kimya, mbali na kwamba tulimuona kwenye charts za watu ambao wanafuatiliwa kupitia platform ya YouTube, alishika nafasi za kwenye top 10 naye alikuwepo. So akawa amewashukuru mashabiki zake kwa kile ambacho waliweza kumpatia, yani kwa kumpa views wa kutosha mpaka akaingia kwenye top 10 ya charts ambazo wasanii wengi wao wanazililia pale. Namba 1 anakuwepo Diamondplatnumz, lakini pia namba 2 tumemuona Zuchu, namba 3 tukamuona Harmonize, kuna Mbosso na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri. So Lavalava naye pia kwenye grupu hilo la top 10 ya wasanii hao, wasanii 10 ambao wanafanya vizuri kila mwezi, Lavalava alikuwepo. Sasa watu wakawa wanazungumza, unajua wameshazungumza mambo mengi sana kuhusiana na msanii Lavalava kujiondoa kwenye record label ya WCB, na wengi wakawa wanaona kabisa kwamba Lavalava sio msanii wa WCB na hapewi ile nguvu ambayo wanapewa wasanii wengine. Tumeona jinsi ambavyo uzinduzi tu wa EP ya Mbosso ulivyokuwa mkubwa, lakini hatujawahi kuona uzinduzi huu ambao labda amefanyiwa Mbosso kitu kama kile akifanyiwa Lavalava. So watu imekuwa ikiwafanya watu wengi sana wasimuone kama Lavalava ni msanii wa WCB kutokana na matendo ambayo yamekuwa akionekana. So kutrendi kwake na huyu mzungu kumewafanya watu wengi pia wakaanza kuzungumza, wakasema bana, kipofu kaona mwezi. Sasa na mimi nikasema kwa sababu hizi ni comment za mashabiki, acha niwaletee na nyinyi muone hiki ambacho Lavalava kwa sasa anaendelea nacho. Huyu ndio mpenzi wake au anataka kutrendi? Na kama anataka kutrendi wanaendana. Mimi nikimtizama huyu mzungu bana, umri wake ni kama umeenda. So ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana, story ambayo imewafanya mashabiki wengi sana wakamwambia Lavalava aachane na mapenzi, afanye tu muziki kama ambavyo watu wengi wamezoea akifanya muziki. Moja kati ya ngoma yake kali sana ambayo imeendelea kufanya vizuri ni ile akikupenda mama inatosha. Mimi najua hayo maneno na wengine wanajua maneno mengi zaidi ambayo yameimbwa kwenye hiyo nyimbo. So unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment maoni yako ni yapi kuhusiana na penzi hili jipya ambalo kwa sasa Lavalava Love Bite ameamua kuja nalo mjini, yeye pamoja na mzungu. Mlete mzungu. Aha. Sasa Lavalava akawaletea WCB mzungu. Kichwa cha habari kinasema Lavalava awaletea WCB mzungu kwa mara ya kwanza. Unajua Diamondplatnumz kesha date na warembo, lakini sio mzungu. Kadeti na Tanasha, kadeti na Zari, au sio wazungu, umejua. Kwa hiyo Lavalava ameweza kuweka rekodi yake pale WCB kuwa msanii wa kwanza kudate na mzungu. Mabusu moto moto kama ambavyo unaona kwenye video hii hapa. So tumpe hongera tu Lavalava kwa sababu sauti anayo nzuri ya kuimba, basi huenda mzungu amempendea vitu vingi sana. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kufollow kwenye mtandao wetu.
Sema nakupenda, mwambie umepona, alokutesa moyo kusumbua, maumivu yamekwenda. Wewe ni zawadi ilopewa, macho nipepesewa, nikipofu kwako si penzi limetaradadi, napepewa harufu ya marashi kitachitachi shingoni. Bye bye boy, viatu vya kuchuchumia, kisema tu wewe ubanifukizia, ukizungushia. No, it's not like double. Inaenda one time. Oh, bye bye boy, viatu vya kuchuchumia, kisema tu wewe ubanifukizia, ukizungushia inashuka inapanda, nishatafuna karanga, hasa chumba ndo kiwanja wa yeah. You're my number, oh my number one. You're my Ya marashi kitachi tachi shingoni. Bye bye boy. Viatu vya kuchuchumia. Kisima tui. We ubani fukisia. Ukizungushia. No, it's not like double. Inaenda one time. Oh, bye bye boy. Viatu vya kuchuchumia. Kisema tu. We ubani fukisia. Ukizungushia. Inashuka inapanda. Nishatafuna karanga. Hasa chumba ndo kiwanja